Tukijifunza juu ya Roho Mtakatifu. Tumesema Roho Mtakatifu sio masimulizi na sio ukariri. Roho Mtakatifu ni uhalisia wa Mungu ndani ya kanisa. Ni uhalisia wa uwepo wa Mungu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza mambo mengi. Tumejifunza Roho Mtakatifu katika Agano la Kale, katika uumbaji, katika Agano la Kale. Lakini pia tumejifunza Roho Mtakatifu katika Agano Jipya na sasa katika kanisa. Tulijifunza juu ya sifa za Roho Mtakatifu. Tulijifunza ya kwamba Roho Mtakatifu ni mafuta. Umuhimu wa mafuta katika maisha yako, katika mwili wako. Umuhimu wa mafuta unapopika, umuhimu wa mafuta unapopaka kwenye mwili, mafuta ni kila kitu katika maisha yako. Tukaona kwamba kama kanisa litaishi bila Roho Mtakatifu, litakuwa ni sawa na mwili usio na mafuta, litakuwa ni maisha yasiyo na mafuta. Tukajifunza ya kwamba Roho Mtakatifu ni maji. Maji. Tukasema 75% ya mwili wako ni maji. 75% ya hii dunia ni maji. Jinsi gani ambavyo huwezi kuburudika bila maji. Asubuhi umeoga, asubuhi umepika chai, asubuhi umepika chakula, asubuhi na sasa mnayo kwenye machupa. Hayo yote ni maji na matumizi yake. Maisha yetu bila maji hayawezi kuwemo kabisa. Maji ndio maisha. Hakuna kanisa duniani bila Roho Mtakatifu. Heshima na kuwepo kwa kanisa la kweli, sio taasisi ya Kikristo, lakini kanisa lake Yesu, ambalo Yesu mwenyewe akasema, ninajenga kanisa langu juu ya mwamba huu, hata milango ya kuzimu halitalishinda. Hilo ndilo kanisa ambalo Askofu Konki analifundisha katika wakati huu. Maana natambua jinsi gani taasisi ya Kikristo imekuwa na kuenea duniani pote, lakini haina mamlaka dhidi ya shetani na kazi zake. Haina nguvu ya kuhimili, haiwezi kutawala tabia zetu za asili na miili yetu. Anayeweza kutufanya tutawale hali yetu ya asili, miili yetu, ni Roho Mtakatifu tu. Na ndio maana katika ule mlango wa 24 wa Injili ya Luka mstari wa 49, Yesu aliwaambia wanafunzi wake wakiagana katika mlima Mizeituni, aliwaambia rudini mjini, msitoke mpaka mpokee uwezo utokao juu. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza na mstari wa 8, anasema nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu huyo Roho Mtakatifu. Nguvu ni nini? Tafsiri ya nguvu ni uwezo. Uwezo usiokuwa nao unakuwa nao. Ujasiri usiokuwa nao unakuwa nao. Usemi usiokuwa nao unakuwa nao. Na hata nafasi tulizo nazo, Roho Mtakatifu ni mwema sana, ni mtamu, ni shangilizo la mioyo. Roho Mtakatifu ni zaidi ya kinywaji kinachoburudisha. Roho Mtakatifu ni zaidi ya pombe, maana watu wakilewa wanaburudika, wanaseribuka. Roho Mtakatifu ni zaidi ya kila kitu. Ndio maana andiko linasema msilewe kwa mvinyo, lakini mjazwe Roho. Amina tena, amina tena. Tukajifunza ya kwamba Roho Mtakatifu ni moto. Bila moto utapika nini? Utafanya nini? Juzi tulikosa umeme, usiku haufai, hata maji yamekata. Kwa hiyo maji ni moto ni kila kitu kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu tukajifunza vitu vingi, pumzi tukajifunza. Na kweli bila pumzi hata mtu akipata shida anasema hewa ni nzito. Mbona hapa hewa ni nzito? Anatafuta hewa. Na unajua ukipungukiwa na maji unakimbizwa hospitalini, unaongezewa maji. Maji muhimu, hewa muhimu. Amen. Amen. Tukasema Roho Mtakatifu ni arabuni, malipo ya awali pale unapotaka kununua kitu unapeleka, ninyi mnaita advance, advance lugha ya Kiingereza, lakini ni arabuni. Tunapojazwa Roho, maana yake Mungu ametulipia sehemu ya ufalme, haki ya kuwa wana, matarajio ya kuwa watoto wa Mungu baadaye. Ndiyo ujazo wa Roho na kunena kwa lugha, kuthibitishia ulimwengu kwamba hapa kuna kundi langu, wanayo malipo ya awali, wana advance. Tukamaliza tukasema Roho Mtakatifu ni muhuri. Muhuri ni Wa nyaraka, kwamba nyaraka hii ni ya shirika fulani, waraka huu ni wa kanisa fulani. Muhuri ni wa muhimu. Na unajua ukienda mahali umeomba kazi, wanakuambia pitishia ofisi ya mtendaji. Ukarudi tena hujagongea muhuri, wanasema mbona hamna muhuri wa mtendaji? Muhuri ni kila kitu. Watu wote wanaojazwa Roho Mtakatifu ni wale wanaoelewa faida ya Roho Mtakatifu katika kanisa. Unakosaje kuishi kwenye ulimwengu wa leo ukiwa haujajazwa Roho Mtakatifu? Ni dhaifu. Wewe utakuwa mjanja tu, huna namna. Ukipita pita umefanya, ukipita pita umefanya, ukipita pita umefanya michanganyo. Ukitaka kushinda michanganyo, oh, ni Roho Mtakatifu ambaye ameahidiwa na Baba. Amen. Amen. Leo tunajifunza kazi ya Roho Mtakatifu, kazi ya Roho Mtakatifu anayoifanya. Nataka rafiki tutembee pamoja. Roho Mtakatifu katika kitabu cha jinsi anavyotenda kazi. Kazi ya kwanza, Roho Mtakatifu anahuzunishwa. Isaya mlango ule wa 63 na mstari wake wa 10, na mstari wake wa 10. Lakini wakaasi, wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao. Lakini wakaasi, wakamhuzunisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kazi alionayo, ukijazwa, ukimpokea, mojawapo anakupa huzuni pale unapopungukiwa, pale unapofanya makosa. Roho Mtakatifu anakunyima maombi, ama anahuzunika, anakuonyesha mapungufu yako, anakuonyesha kasoro zako, analeta hali ya huzuni kwa makosa utakayotenda. Unaona alivyo muhimu. Ni wa kumkosa? Sio wa kumkosa, kwa sababu utaishi maisha ya dhambi, huna hofu. Anatunza hofu ya Mungu ndani yako. Ukipatikana na hatia, hata tu kwenye kuongea, hata tu kwenye kufanya makosa fulani, uongea ukasema uongo, ukafanya kitu fulani, kama kweli uko hai na una Roho Mtakatifu, wewe unaishi maisha matakatifu, Roho Mtakatifu wakati wa maombi anaanza kukuonyesha, anakushtaki, ana huzuni, anaanza kuhuzunika, anaanza kuonyesha yale mambo ambayo umekosea. Wengi wanajua, hasa wale ambao wanaishi maisha yaliyojazwa Roho Mtakatifu, wale ambao wanamwomba Mungu, kuna maeneo ambayo wanafunguliwa kesi na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anahuzunishwa. Hiyo ni kesi, anakufungulia kesi, mbona unafanya hivi? Anahuzunika. Roho Mtakatifu wakati mwingine nikifanya aina fulani ya kupungukiwa, aina fulani ya kosa, nikatembea katika mawazo fulani, nimechukia kitu, nikatembea kwa namna ambavyo sio sawa, Roho Mtakatifu baadaye ananinyima maombi. Kila nikiomba ananirudisha kwenye kosa langu, ananirudisha kwenye ile kasoro yangu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Unamkosaje Roho Mtakatifu aliye na kazi kubwa na muhimu kama hiyo? Kazi ya namna hiyo hakuna mwingine anaweza kufanya. Kanisa la watu wenye akili wanaompenda Mungu lazima wamtake Roho Mtakatifu, maana anafanya kazi ya ajabu sana. Tena anasema hivi katika kitabu chetu cha Waefeso, Waefeso mlango ule wa 4, mlango wa 4 na mstari ule wa 30, anasema hivi kwenye mstari wa 30 anasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Msimhuzunishe. Ana tabia ya kuhuzunika. Ana tabia ya kuhuzunika. Ukitaka kuomba anakurudisha pale, anahuzunika. Unasikia huzuni, unakosa ujasiri, huwezi kufanya chochote, unakosa nguvu katika kila eneo ambalo ukitakiwa ufanye. Zamani nilimjua dada mmoja tulihudumu naye, na kulikuwa na shida fulani kwenye maisha yake, na kwa sababu yule dada ninamjua kiwango chake cha kumpenda Mungu kilikuwa kimeshuka, lakini anamfahamu Mungu na ni mtu mwema. Na hiyo nikamwambia siku hiyo, nikamwambia nenda kaabudishe. Ilikuwa katikati ya wiki. Nikamwambia siku ilikuwa katikati ya wiki nadhani, ama Jumapili, sina kumbukumbu, lakini nadhani katikati ya wiki. Nikamwambia nenda kaabudishe. Alienda akapiga magoti badala ya kuabudisha, alilia kwa uchungu sana, kwa sababu bila ya shaka Roho Mtakatifu alianza kuleta huzuni kwake. Namna gani atakuwa mjumbe na balozi kwa hali alionayo, kwa namna alionayo.
Roho Mtakatifu acheni atujaze, maana tutatembea na Bwana. Tutakuwa na vitu vingi, atakuwa anakuonyesha na kuambia hapana. Kwa hivyo atakuweka sawa, atakunyoosha kama pasi na nguo. Pende, tamani. Niliwaambia watu wa ibada ya kwanza, kuna vitu vingi sana watu hujitayarisha nayo. Nimeona maandalizi makubwa ya harusi, jinsi gani mtu anavyojiandaa, anatayarisha vitu vingi, bibi harusi hasa, mpaka baadhi ya nguo zingine, nyingine ndogo ndogo za kawaida anazichoma, nyingine anagawa, anabaki na vitu vipya. Angalia matayarisho ya harusi. Na bibi harusi hujitayarisha hata namna ya kuongea na mchumba wake. Kanisa vivyo hivyo. Na kanisa ndilo lililochaguliwa kupewa sifa ya bibi harusi. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ule mlango wa 20:23. 20:23 anasema, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hushuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Paulo mtume ndio aliyesema hayo, kwamba alipoazimia kwenye safari yake hii ya pili, anasema hakuona kitu isipokuwa akamsikia Roho Mtakatifu akimshuhudia, akimwambia huko mbele kuna vifungo. Kumbe Roho Mtakatifu anaongea. Hawezi kuongea na kila mtu, anaongea na mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu. Anaongea na mtu ambaye amejitoa na amejazwa, amenena kwa lugha. Roho Mtakatifu atakwambia mji huu pita hivi, mji huu nenda hivi. Roho Mtakatifu hunena. Tumeongea sana na watu na marafiki, tumekuwa na watu wa muhimu sana ambao tuliwaheshimu, tulikuwa na muda nao, tulitenga muda wa kuongea nao, tuliwajali, na hata wakati mwingine baadaye urafiki ulikufa. Hata wakati mwingine wale watu muhimu, ule umuhimu uliisha. Wakati mwingine kafika hata hatusalimiani, wakati mwingine ilifika tukakopana, wakati mwingine tukaudhiana hata deni kulipa ikashindikana, wakati mwingine wengine wakapata marafiki wakadanganyana. Lakini but kwa kizungu wanasema, na mimi nasema lakini Roho Mtakatifu hapana. Ukiandamana naye hakuna rafiki wa muhimu kama huyo. Hakuna siku mtakosana, hakuna siku itilafu itatokea, hakuna siku atakuacha sulemba, hakuna siku atakutelekeza. Mtu mmoja akamwambia rafiki yake, alimkuta mahali amekaa na yeye alikuwa anajua kali, alitamani kunywa soda. Rafiki yake akasalimia, akaongea ongea, akaondoka, naondoka, naambia unaniachaje? Akamwambia nakuacha kama nilivyokukuta. Unaona marafiki walivyo na lugha ngumu, anamwambia nakuacha kama nilivyokukuta. Roho Mtakatifu hatuachi kama alivyotukuta, akitujaza yeye akatupatia vipawa na karama. Ni namna gani ilivyo vema kuwa na Roho Mtakatifu. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie aseme amina, maana kuna kitu cha maana sana katika kujazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Roho Mtakatifu anashuhudia, anashuhudia, anashuhudia. Roho Mtakatifu anaongea kabisa. Matendo ya Mitume 21:11, wale waliojazwa watamsikia, wale waliojazwa watamsikia. Matendo ya Mitume mlango wa 21 na mstari ule wa 11 anasema, kwenye mstari wa 11 anasema, alipofika akatwaa mshipi wa Paulo akafunga miguu na mikono yake na mikono, akisema, Roho Mtakatifu asema hivi, ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu huyu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya mataifa. Hii habari ni ngumu kwa sababu inazungumza habari ya mtu mwingine aliyekutana na Paulo. Kisoma mstari wa 8, asubuhi yake tukaondoka tukafika Kaisaria, tukaingia nyumbani mwa Filipo mhubiri wa Injili aliyekuwa mmoja wa wale saba, tukakaa kwake. Mtu huyo alikuwa na binti wanne mabikira waliokuwa wakitabiri. Basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Alipotufikia akatwaa mshipi wa Paulo akafunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivi ndivyo Wayahudi wamefunga nguo yake. Unajua unafunga ile kanzu isimwagike. Kina mama wanayo mishipi, wanafunga nguo zao ili nguo akivaa ile nguo ambayo haijawa na nani inamwagika, wakati mwingine anafunga mshipi. Akachukua ule mshipi wa Paulo akafunga mikono na miguu, akasema Roho Mtakatifu asema.
That means Roho Mtakatifu anaongea, na haongei na kila mtu, anaongea na wale waliojazwa, wale wanaomfahamu. Agabo ni mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, akasema Roho Mtakatifu asema hivi ndivyo atakavyofungwa mtu mwenye mshipi huu na Wayahudi wa Yerusalemu, na atakabidhiwa kwa mataifa, mkononi mwa mataifa. Na Paulo hakurudi nyuma. Safari hiyo Paulo alikamatwa, safari hiyo Paulo akapelekwa kwa serikali ya Kirumi ambao tunasema ni watu wa mataifa. Ni kweli Roho Mtakatifu alikuwa ameenda. Roho Mtakatifu anasema, na ni vizuri kuongea na Roho Mtakatifu kuliko kuongea na marafiki ambao uliwahi kuongea. Wengine umedanganya, wengine wamekudanganya, mmedanganyana, mmetapeliana, hamjadanganyana, mmeachana kwenye mataa, vyovyote vile, lakini sio Roho Mtakatifu. Yeye ni mwema, yupo kwa ajili ya kulijenga kanisa ambalo Yesu Kristo ameenda kuliandalia makao. Makao ya mbinguni ni makao ya bibi harusi. Mwangalie mwenzako uso wake, mwambie wewe si wa kawaida. Mwambie ukizingatia, mwambie ukizingatia wewe si wa kawaida. Nataka niwaambie mnisikilize, hiyo bibi harusi Yesu Kristo analiacha kanisa lake akaondoka katika mlima Mizeituni mbele ya watu 120 walioamini injili yake, akawaambia ninyi mkitawanyika hivi mtakuwa bure. Yesu anawaambia mkitawanyika hivi mtakuwa bure. Katika 24 Luka 49 anawaambia tokeni hapa mrudi mjini Yerusalemu, msitoke mpaka mjazwe. Wale wa jamaa wakatoka, maandiko yanasema yapata mwendo wa Sabato, ni kama just kilomita 1 na kitu. Wakatembea kwa miguu, wakaingia katika nyumba ya Yohana Marko. Walitoka mlima Mizeituni wakateremka kwa Yerusalemu, wakaingia nyumba ya Yohana Marko, wa Galilaya, wale ambao Yesu amekaa nao kwa muda mrefu, kwa miaka 3 amewaandaa, wanajua mila na tamaduni za Kiyahudi. Sasa wamerudi pale Yerusalemu, wanasubiri hiyo ahadi, haijawahi kutokea. Hebu piga picha jinsi watu walivyompenda Mungu. Come on, nisikilize. Wewe changanya michanganyo utajutia. Sikiliza nikwambie, watu waliompenda Mungu hawajawahi kupokea hiyo ahadi. Ndio kwa mara ya kwanza wanasubiri. Mnanisikia wasomi? Kwa mara ya kwanza ndio itokee. Mimi na wewe nikikwambia itatokea utakubali? Wewe mwenyewe utanikwepa. Utasema huyu mzee usikute kuna maroho hapa yameingia. Nikikufundisha nikikwambia twende mahali kuna kitu nakupa na andiko. Lakini angalia hawa jamaa wanaachana na Yesu. Sio kwamba kwa sababu ya Yesu watu watii mashaka. Tomaso alisemaje? Mimi siwezi kuamini mpaka nione ile mikono. Kwa mapigo aliyopata hawezi kufufuka. Kwa namna alivyouawa hawezi kufufuka. Kwa maziko leo ni siku ya tatu hawezi kufufuka. Ndio maana Yesu aliwaambia tukutane Galilaya. Mwambieni Petro, walipofika walikuwa wamekaa kule wanaongea, jamani vipi? Mbona wanaambia jamaa yuko mtaani? Mbona hii kitu haieleweki? Jamani mbona tunaambiwa kafufuka? Pa Yesu akasimama katikati yao. Yeye ni kamanda, ameshinda kaburi, amefufuka, yu hai, anayo nguvu. Mtu wa kwanza aliyemwita ni Tomaso bwana Mashaka, kamwambia njoo, kamwambia angalia makovu yangu, angalia. Akaona, akafunua ubavu wake, akamwambia cheki hapa, huu ndio ule mkuki. Aliona kila mahali kwa sababu ya kumuondolea mashaka. Yesu Kristo anajua shida ya kanisa. Unajua nikikwambia twende mahali kutatokea kitu ni ngumu. Yesu aliwaambia rudini, wakarudi Yerusalemu, wakakaa pale siku ya kwanza, siku ya saba, siku ya tisa, siku ya 10, saa 3 ya asubuhi, ambayo ni siku ya 50 tangu Yesu amefufuka, ambayo imeangukia sikukuu ya mavuno baada ya Pasaka. Roho Mtakatifu akashuka asubuhi, hao jamaa wakajazwa Roho Mtakatifu. Bibi harusi, bibi harusi, kanisa la Yesu sio taasisi ya Kikristo inayokunywa pombe, inayozini, inayoiba, inayochanganya. Ni watakatifu wa njia ile. Amen. Roho Mtakatifu kwa kadri ya kujazwa walimsikia. Roho Mtakatifu anatuombea. Kazi nyingine anatuombea. Nenda kwenye Warumi, tushirikiane kuangalia kitabu cha Warumi mlango ule wa 8:26, mlango wa 8 mstari wa 26. Anatuombea, anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Akawaambia tuombe. Leo nimeona nguvu ya Roho Mtakatifu nitembea.
Mwalimu James, umeona kitu kilichotembea hapa? Mliona? Makamanda, mliona kilichotembea? Sasa nguvu ya Roho Mtakatifu ikitembea katika hali ya kawaida, hiyo hali haitokei. Watu wamejazwa hapa, wengine wameanza kujazwa, kazi ya Roho Mtakatifu inaanza kutembea, wengine waliojazwa zamani wameanza kuremove, wameanza kuchochea, kustimulate vizuri. Lakini katika hali ya kawaida tukisema tuombe, kila mtu atanyamaza hapa mpaka mnasinzia, wengine wataangaliana. Hatuna uwezo wa kuomba, hatuwezi. Na anasema pia Paulo kwa kanisa la Rumi, kadhalika Roho naye hutusaidia kwa ajili ya udhaifu tulionao, kwa maana sisi hatuwezi kuomba ipasavyo, lakini Roho anatuombea kwa uchungu, kwa mzigo, kwa kuugua, hata inakuwa vigumu kutamka. Unaambiwa ukate maombi, wewe unasikia amen, lakini mtu anaendelea kuomba. Roho Mtakatifu hufanya wivu wa maombi kwa mkubwa, hali ya kuugua. Umekutana na mtu aliyefiwa, anavyoomba unamwambia nyamaza jamani, nyamaza, lakini kila mara lile wazo la kufiwa likija analia, hawezi kunyamaza. Roho Mtakatifu anatupa mzigo wa kuomba kwa kuugua, kwa namna ambavyo katika hali ya kawaida haiwezekani. Kama ni hali ya kawaida utasali kwa mazoea na kwa desturi, lakini Roho Mtakatifu anatupa nafasi ya kuomba, anatupa mzigo wa kuomba, anatupa maneno ya kuomba, anatupa uwezo wa kuomba, anatupa nguvu ya kuomba, anatupa kuendelea kutiririka kuomba, kwa sababu ndiyo kazi yake katika kanisa. Kanisa la namna hii lina nguvu, kanisa la namna hii lina uwezo, kanisa la namna hii linaheshimiwa, kanisa la namna hii mapepo haiwezi kukaa, kanisa la namna hii mapepo haiwezi kukaa, maana ni kanisa la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Roho Mtakatifu hawi katika hali ya mazoea. Ni Roho Mtakatifu anatufundisha. Roho Mtakatifu ni msaidizi katika Injili ya Marko, Yohana, Injili ya Yohana 15:26. 15:26. Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho Mtakatifu, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Atanishuhudia. Ni msaidizi. Unajua kitu ambacho Roho Mtakatifu anafanya mpaka na leo na atafanya ni kutupa sisi nafasi ya kumshuhudia yule aliyepewa nafasi katika ulimwengu, Mwokozi wa dunia, Yesu Kristo. Hakuna mwingine atakayetoka leo mtaani aseme Yesu anaokoa, isipokuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akitujaza, hatuogopi sura ya mtu, hatuogopi warembo, hatuogopi wanaume, hatuogopi matajiri, hatuogopi mtu yeyote. Tunamwambia mpokee Yesu, umeokoka katika muda usio mwingi, kwa sababu hata injili yenyewe ile ilihubiri katika miaka 3 tu. Kwa hiyo ameondoka, lakini bado kitambo kidogo mtaniona. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kuondoka siku 9, siku ya 10, Roho Mtakatifu alishuka akimshuhudia Yesu ya kwamba yu hai, ya kwamba yuko hapa, ni yeye ndo anayeponya, ni yeye ndo anayefufua, ni yeye ndo anayetakasa wakoma. Kwa hivyo Yesu akashuhudia kwamba yuko duniani mpaka leo. Roho Mtakatifu anamshuhudia Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Kama yuko hapa, sema Yesu yuko hapa. Ongea kama una uhai, sema Yesu yuko hapa. Toa sauti, sema Yesu yuko hapa. Na ndio akasema kitambo kidogo mtaniona, kitambo kidogo mtaniona, kitambo kidogo akaondoka. Katika hali ya uhalisia wa mwili hajarudi mpaka leo, lakini katika mamlaka ya kazi na maajabu yake na miujiza yake na wokovu wake na matendo yake makubwa, Yesu alirudi ghafla. Siku ya 10 Yesu akarudi katika Roho, akishuhudiwa na Roho ya kwamba Yesu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Amen. Tena amen. Hakika yeye ni mwema. Nifundishe tunda kwa muda tumalize. Tujiandae na mawazo ya wiki ijayo. Ukiwa nyumbani omba. Anza kuomba ujazwe Roho Mtakatifu. Wewe ni mtu wa muhimu. Ujazwe hata ukiwa nyumbani. Wale waliowahi kujazwa zamani, anza kuchochea unene kwa lugha. Bwana atakufunika, nguvu za Mungu zitatembea. Utakuwa mtu mwingine kabisa. Utamfaa Bwana na Bwana atakuwa rafiki yako. Bwana atatembea na wewe na Bwana atakupigania kwa mengi. Hautajuta kuwa ya Roho Mtakatifu. Hautabaki katika hali ya kawaida, utakuwa mtu mwingine. Unaweza kuitwa kesho ukawa mchungaji, unaweza kuwa askofu, unaweza kuwa whatever, utakuwa mhubiri mwenye nguvu kuliko mimi, kwa sababu Roho Mtakatifu hajali.
Hajali wewe ni mwanamke, hajali wewe ni mwanaume, hajali umebakiwa na miaka mingapi ya kuishi duniani, lakini Roho Mtakatifu aweza kukuita sasa. Kamanda, Yesu Kristo yupo pamoja nawe. Ukijazwa Roho Mtakatifu kuna mambo yatatokea kwenye maisha yako. Ukijazwa Roho Mtakatifu hautakuwa mtu wa kawaida. Niwaambie wale wanaofanya kazi maofisini, Roho Mtakatifu atawapa nafasi na promotion, atawatetea. Ninyi mlio na biashara, Roho Mtakatifu atawatetea, atawapa promotion. Ninyi mlio na kazi, ninyi mlio manyumbani na mahali popote ulipo, kuna nafasi yako, Roho Mtakatifu ataitetea. Lakini je, uko tayari kujazwa? Weka kiu yako, weka moyo wako, tayarisha moyo wako, tayarisha moyo wako, jiandae kujazwa Roho Mtakatifu. Ikiwa nyumbani ama ikiwa hapa, popote pale, tafuta nafasi, anza kuomba, utajazwa. Wiki ijayo ni maombezi, jitayarishe, Bwana akupe neema. Hebu muombe Mungu akupe bubujiko. Tamani kuwa mtu wa ibada. Ibada iwe ndani yako hata ukiwa nyumbani. Ibada iwe katika hiyo sehemu ya maisha yako kila siku, kila siku. Kuna mambo ambayo huwezi kuishi bila kuwa nayo. Huwezi kutoka bila nguo, huwezi kuishi bila kula. Roho Mtakatifu ni zaidi ya nguo. Tamani kujazwa Roho Mtakatifu kwa mtu mwingine. Roho Mtakatifu anapokujaza anakupa kitu kinaitwa tunda la Roho. Hiyo tunda la Roho, hiyo tunda la Roho ni moja, lile tunda la Roho ni moja. Lakini ina sifa tisa. Ina sifa tisa. Wengi wamekuwa wanasema matunda ya Roho Mtakatifu. Hakuna matunda, ni tunda. Yule anayetufundisha aliyeandika alisema tunda la Roho ni katika Galatia ule mlango wa 5 mstari wa 22. Ni moja tu ile tunda, lakini ina sifa tisa. Tajaribu hilo tumalize leo. Moja katika Galatia anasema tunda lile ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Anasema mambo kama hayo yakiwemo hakuna sheria. Sasa nataka nifafanue kidogo. Kazi ya lile tunda kwako ni ya kwanza, linakupa upendo. Na upendo huu sio upendo unaochochea zinaa. Upendo huu sio upendo wa unafiki. Leo umependana, kesho umeachana. Na upendo huu sio upendo wa ndoa wa mume na mke. Wote hayo mapendo, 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 mapendo yana majina. Upendo huu unaitwa agape. Agape. Hebu sema agape. Ndio upendo wa Roho Mtakatifu. Unampenda kila mtu, unamthamini. Unampenda. Maana value yake ni ajabu. Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu, mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu, mtu aliyeokolewa, hata yule asiyeokolewa, Roho Mtakatifu akikupa tunda, naleta hali ya upendo. Hauhitaji kujificha, hauhitaji kumnyima mtu kitu, utaona ile hali ya kuwajali na wengine. Pendo, pendo, pendo. Watu wengine anapenda wenye vitu, wenye maslahi nayo, ni nani kwake, ana cheo gani. Upumbavu huu unatendwa nje ya Roho Mtakatifu. Tukiwa na Roho Mtakatifu hilo litaondoka, kwa sababu Roho Mtakatifu anakupa kupenda watu. Tabasamu na mtu, pokea, ajisikie umemthamini. Hata kama anavaaje, hata kama ana uchumi wa namna gani, usisubiri wakubwa wenye cheo, wenye pesa, wenye uwezo ndio watabasamia. Hapana, ukijazwa Roho Mtakatifu atakupa thamani ya mtu aliyeumba kwa sura ya Mungu. Utaona ni wa muhimu. Unamsalimia we ni nani, unatabasamu, unaongea naye, unampenda, unampenda agape. Bwana asifiwe. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutupatia tunda hili ambalo sehemu ya tunda hili ni furaha. Ni furaha. Sio kwa sababu hatupungukiwi, lakini kwa kweli furaha ya Roho Mtakatifu inazima huzuni. Furaha ya Roho Mtakatifu inaondoa ile hali ya kuishi na uchungu. Unakaa kwenye uchungu tu, unawaza fedha tu, kwa sababu eti wewe ni Mchaga au wewe biashara imeshuka. Hey, Mchungaji Regina na Mzee Tairo tena mmekaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pale unapokosa na pale unapokuwa nayo, Roho Mtakatifu haachi kuweka furaha yake.
Na unajua leo kama sina kesho nitapata. Jamani, siku hizi kila mtu anapenda pesa, natalia kidogo. Naomba muelewe hivi ya kwamba Roho Mtakatifu kazi yake ni kutupa sisi furaha. Huhitaji kuhangaika, huhitaji kuvuka barabara kwa miguu na kuambia Roho Mtakatifu atamleta toka hapa. Hapa. Utatuzwa, utasema nimeolewa, nimehamia mbinguni. Bwana akikupatia dada, Bwana akikupatia wewe usiseme sura inatosha. Hiyo sura inaweza kubeba mzigo mzoga mwingine. Mimi nakwambia Yesu atakupatia. Roho Mtakatifu akikujaza unapata muda, kwa sababu ukijazwa Roho Mtakatifu si unaomba? Ukijazwa Roho Mtakatifu una nguvu ya kuomba, unanyamazisha mbingu, unaamuru, unasema Bwana, muda wangu umefika, nataka niolewe. Ukikaa siku 3 hapa mbele ya Bwana, kwa nini wewe uolewe na yeyote? Kwa nini iwe yoyote? Kwa nini? Kwa nini iwe yoyote? Wewe ni mtu wa yeyote, wewe ni mtu wa chochote. Wewe ni mtu wa chochote, wewe ni mtu wa kuoa chochote, wewe ni mtu wa kuolewa na yoyote, wewe ni mtu wa chochote. Sikilizeni Biblia inavyosema. Biblia inasema hivi: kama ninyi mnajua kuwapa watoto wenu vitu vyema, kwa nini Mungu akiombwa na watoto wake, naomba mkate atoe jiwe, naomba samaki atoe nyoka? Mungu hafanyi hivyo. Kama sisi tunawapa watoto wetu vibao vyema, Mungu atatupatia shauku ya mioyo yetu. Shida ni urafiki, na nguvu ya kutembea na Mungu ni Roho Mtakatifu. Sema kwa sauti kubwa, Roho Mtakatifu.